Bana, mambo vipi popote pale ulipo, na imani ya kwamba umzima kabisa, uko buheri wa afya kweli kweli, ukiwa unaendelea kuendelea kufuatilia mambo kadha wa kadha. Bana, mimi ni waombe radhi of course kwa muda siku kama 5 6 hivi kama sio wiki sijatokea, sijazungumza nawe. Kuna wengi wamenipigia simu wakitaka kujua imekuwaje Friji Bovu, mbona haupo live, imekuwaje, kulikoni, mbona utupi taarifa mbalimbali, kulikoni, si tunaamini taarifa zako, mbona nasikia tetesi huku na huko, kulikoni, vipi Friji Bovu, umekutwa na nini? Of course watu ni wengi wamenipigia wale wenye namba zangu, najua mimi natoaga namba, wamenipigia kuweza kufahamu sababu ni nini, na sio kawaida mimi kuacha kuposti siku moja, sijui siku mbili, izidi siku mbili siku tatu, yani mimi kila siku huwa na post. Kwa hiyo watu wengi sana wameuliza maswali, ilikuwaje na nini, umepotelea wapi, channel imepoa kama vile hakuna kinachoendelea. Mimi niwaambie tu kwanza, poleni sana kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu sio kawaida. Lakini mimi bwana, kusema kweli hapa niliugua, nilipata kuumwa na ni homa ambayo hali ya hewa ya upepo pia, hali upepo mbaya umepita Dar es Salaam. Of course watu wengi wanaumwa, nami pia ni mmoja wa watu ambao huwa siapii hospitali mara kwa mara kwa sababu nimekuwa nikipambana na namshukuru Mungu huwa siumwi, lakini bwana zamu hii bwana nimekamatika, homa imenipiga sana, na hapa hivi ninavyozungumza nawe bado sijamaliza dozi na madawa mengi sana ya kutosha hapo ndani. Ingawa nimerecover, sauti inatoka sasa hivi. Mwanzo hata harufu ya chakula nilikuwa sisikii kabisa, nilikuwa siwezi kula, nikila chakula narudisha ya na mambo kama hayo. Kwa hiyo this time walau nasikia harufu ya chakula na kula, na pia walau nimeweza kupata nguvu ya kutembea, maana sikuweza kutoka ndani kwa muda mrefu, kama siku 3 4 hivi. Hali ilikuwa mbaya sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko salama na nimerudi sasa hapa kwa ajili ya walau kuweza kuzungumza na wewe. Kwa ni wapi pole kwa wale ambao mlikuwa mkigafilika, mkipiga simu mkitaka kufahamu hiki na kile na mambo kama hayo, ila mimi nilikuwa tu hali kidogo ya kiafya ilikuwa nzuri, and this time namshukuru Mungu tayari nimeanza kurecover taratibu taratibu, na ndio maana walau nimekuja hapa kuzungumza na wewe. Najua mtanipa pole sana hapo kwenye comment kwa sababu mnanipenda, mnanijali sana. Naendelea kutumia dawa lakini siwezi kuacha hivi hivi, lazima nitakuwa na dondosha dondosha. Nimeanza kupata nguvu kwa sasa. Kuna taarifa ambayo iko ya usajili tunafahamu. Taarifa ni nyingi sana hapa katikati, na mimi pia maagenti wengi sana huwa wanawasiliana na mimi kuhusiana na taarifa mbalimbali, na mimi nimekuwa nikifanya follow up kuweza kujua hizo taarifa zina ukweli kwa asilimia ngapi. Moja ya story ni kuhusiana na nyota ambaye anacheza timu ya taifa ya Uganda na Vipers FC ya pale pale Uganda, anaitwa Abdulkarim Watambala. Huyu bwana Abdulkarim Watambala anahusishwa na Simba Sports Club. Tayari mazungumzo yanaendelea na yameanza kuzungumzika vizuri kabisa. Moja ya watu ambao wanamhitaji mchezaji huyo ni pamoja na kocha pia Steven Barker, ana mawakala wengi sana. Huyu kocha kabla hajatua Simba alikuwa anafanya kazi na wachezaji wengi, na ndio maana imekuwa rahisi sana yeye kuweza kushawishi nyota wengi kuja Simba, mfano mtu kama Libasse, lakini pia mtu kama Olivier Toure, mtu kama Aniseura, hao wote jamaa alikuwa na ushawishi sababu anafanya kazi na mawakala wengi, maagent wengi sana. So moja ya story ni kwamba sasa
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer lakini home workout trainer.
Oh, Moja kwa moja jicho lake limelenga pale Uganda kwenye kikosi cha timu ya Vipers kwa nyota ambaye anaitwa Abdulkarim Watambala. Abdulkarim Watambala ni kijana mwenye umri wa miaka 26, mtoto 2000 bwana, mzaliwa wa mwaka 2000, na ni mmoja ya wachezaji ambao ni hatari mno. Abdulkarim Watambala, kwa wale ambao wameanza kufuatilia Uganda Cranes ile ya vijana chini ya umri wa miaka 17, wakaenda 20, 22, 23, walikuwa wanatuadhibu sana tukutana nao hawa, na sio tu Tanzania, wamekuwa wakiadhibu timu nyingi sana za taifa katika tournament mbalimbali, wamekuwa wakifanya vizuri, ambapo kwenye intake yake ya Abdulkarim Watambala yuko na kina Allan Okello ambaye sasa hivi yuko Young Africans, lakini pia kina Milton Karisa, kina Wakiso, lakini kina Yunus ambaye Yunus anafunga sana na kazi kubwa anaifanya Abdulkarim Watambala. Kwa hiyo utaona namna ambavyo huyu ni kijana ambaye ametengenezwa na soka lake. Ameanza kuchezea shule akiwa anasoma St Mary's, kama ambavyo alifanya pia Allan Okello, kina Bobos, wote wamecheza pamoja, sio? So nafikiri ni intake nzuri sana kwa sababu nyota wengi ambao wamecheza katika rika lake wakatengeneza timu ya taifa, lakini pia hata wakiwa Vipers, sababu asilimia kubwa wachezaji wengi bora wamechezea pale Vipers, kwa sababu Vipers kwa sasa ndio timu bora pale nchini Uganda. Hata sasa hivi wamechukua pia ubingwa, so ni mabingwa wanaochukua mara kwa mara, ni timu ambayo imeinvest sana. So Abdulkarim Watambala ni midfield ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 7, lakini anatumia sana mguu wa kushoto. Ni wale mawinga ambao wanaingia ndani, ni aina ya mawinga kama kina Salah Mohamed, lakini pia kina Bukayo Saka ambao wanacheza winga ya kulia lakini wanatumia mguu wa kushoto. Ni wale mawinga ambao wanasema invited winger. So nafikiri ni ana uwezo mkubwa kwa sababu anaweza kucheza namba 7 vizuri kabisa, anaweza kucheza namba 8 vizuri kabisa, anaweza akacheza namba 10 kama inside 10 vizuri kabisa, anaweza akacheza namba 11 vizuri kabisa, na anazima poa, anafunga. Lakini faida alionayo nyingine, anapiga sana free kick nje ya 18. Jamaa ana uwezo wa kupiga na kufunga pia. Lakini achana free kick, Watambala nimemuona msimu huu amekuwa MVP wa ligi ya Uganda. Akiwa Vipers, Abdulkarim Watambala amefunga goli 12, ameassist 4. Kwa hiyo utaona idadi kubwa ambayo kazi kubwa aliyoifanya ni kufunga zaidi magoli. Amaliza pale akiwa amefunga magoli sana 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 sana. Yuko nyuma ya, kwa maana kwamba yeye ni mfungaji namba 2, lakini kwenye assist amehusika vizuri na ile distance covered ya uwanjani, kwa maana amecover eneo kubwa sana, determination yake, mchango wake per match, namna ambavyo matokeo amesaidia timu yake kupata matokeo, amepewa tuzo ya MVP kwa maana most valuable player. Huyo ni mtaalam kwelikweli Abdulkarim Watambala. So to me one of the best signing kwa Simba kama itatokea, kwa sababu nafikiri Simba wanahitaji zaidi sasa hivi wachezaji wenye damu changa, wachezaji ambao wana mentality ya ushindi, wachezaji ambao wana tamaa zaidi ya kufika mbali, wachezaji ambao wao binafsi tu wana ile kitu inaitwa spirit ile ya kuchukua makombe, lakini pia na kufanya makubwa katika soka la kimataifa kwa maana CAF Champions League. So nafikiri ni moja ya sajili ambayo itakuwa bora kama endapo itakuwa, kwa sababu Simba wanafuatilia kwa ukaribu sana saini yake. Ni kijana ambaye ataenda ku back up sana, kuweka nguvu katika eneo la ushambuliaji pale, kwa sababu ni versatile, mchezaji ambaye anakava maeneo mengi sana, ana nguvu sana. Second ball, mipira ile ambayo imezagaazagaa, kama zile ambazo Faisal anazipenda sana, mipira ya kuzagaa, labda rebound ama zile second ball, labda amepiga kichwa mchezaji wa timu pinzani, mpira ukadondoka nje ya 18. Abdulkarim Watambala ndo mambo yake yale, anapiga sana mashuti na anafunga, lakini anatumia pia miguu yote. Ujamaa ana rekodi nzuri sana tangu ametua Vipers, kukosa mkwaju wa penalti pia kwake ni mtihani. Jamaa anajua na anacheza na material kweli kweli pale, kina Karisa wale, kina Yunus wale wana uwezo sana sana, wameshacheza na kina Bobosi hao, ameshacheza na kina Cesar Lobi Manzoki, unaona bana, amecheza kwa sababu amecheza tangu 2019 mpaka leo yuko pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu kwelikweli ndani ya kikosi cha timu ya Vipers. So Simba wanamhitaji na taarifa zikufikie, na mimi nitaendelea kuwajuza kwa sababu taarifa zipo na ninazo za kutosha kwelikweli. So ukiangalia namba, in terms of number, Tayari amefunga goli 12 kwenye ligi ya Uganda na ligi imemalizika na wao ni mabingwa Vipers, na yeye akiwa ametoa assist 4, na kwenye ligi yetu Faisal tayari ana goli 14. Kwa hiyo utaona ligi ya Uganda namna ambavyo sasa hivi imechanganya na imekuwa na ushindani pia. So ni safi na uzuri wachezaji wengi wakitoka Uganda kwenda Simba. Sijawahi kuona mchezaji alofeli. Alipita pale Emmanuel Okwi, amecheza vizuri sana kama unakumbuka kipindi hicho, sio? Lakini pia wamepita pale watu wengi tu, kina Tadeo Lwanga wamepita pale, lakini pia kina Juuko Murshid wamepita pale, unaona bana wamepita wengi tu, kina nimetoka kutajia hapo, lakini pia alipita Steven Desse Mukwala, wote wakienda Simba huwa wanafanya vizuri pia. Kwa kama hili jambo litakamilika kwa Simba, ni moja ya usajili mzuri sana sana sana. Abdul Karim Watambala huyo ni moja, na taarifa zingine bado ninazo. Endelea kuwa nami hapo, usiondoke.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.